Hii beleshi unaiuza kwa bei gani?
Frank 11,000 bei ya kuongea.
Mimi nitakupa 7,000.
Nipe 10,000 basi. Hapana, huoni nina uchovu kwa kutembea mwendo wa masaa 4 kuleta beleshi hapa. Bei ni hiyo, jikaze kakangu.
Sisi ni wachimbaji tu, sio matajiri.
Beleshi hii itakusaidia kuchimba coltan itakayokupa pesa nyingi zaidi ya kile utailipia hapa.
6, 7, 8,000, $3. Jina langu ni Ujumbe. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi wa Marekani. Maisha yakawa magumu, nikaishia kuwa mchimba migodi. Sisi wachimba migodi tunakwangura milima kwa kutumia beleshi. Madini yapo mchangani. Ili kuyafikia madini ni lazima tuingie mchangani. Hiyo coltan yenyewe sijui ni ya nini, ila ninachojua ni kwamba nikiipata usiku wa leo, Recho na Alliance watapata kitu cha kula.
Habari, tazama. Hii simu haiwaki. Haipitishi umeme vizuri ama?
Inaonekana hivyo. Hiki kifaa ndicho husaidia simu kufanya kazi. Coltan ipo hapo ndani. Ndio ipo nyingi hapo ndani ya prosesa, ni kama moyo wa simu.
Ndio.
Ehe.
Usichokoze sana.
Okay.
Hii ni bafu.
Ipo sawa sasa, inafanya kazi vizuri.
Imewaka.
Tochi pia imewaka.
Torche inawaka.
Tochi inawaka. Sasa utalipia frank 5,000, dola 2 na sumuni.
Dunia tuijuavyo sasa haiwezi kuendelea bila kutumia coltan. Tangu mwaka 1997, wakati mashirika ya kimataifa yalipogundua coltan, walichochea vita vya ndani kwa ndani nchini mwetu. Kumekuwa na vita mara kadhaa. Kijiji cha Numbi kiliharibiwa. Zilizosazwa ni nyumba mbili pekee. Kwenye mlima huu watu wengi walizikwa kwenye makaburi ya pamoja. Madini yanapatikana Kongo yamekuwa laana kwetu. Tuna kila kitu: wanyama, mimea, mchanga mzuri, udongo wa ndani. Ni kama paradiso. Lakini tunaishi ahera.
Nilikuwa askari nikiwa na umri wa miaka 12. Mjomba wangu aliuawa na wanamgambo wa Rwanda wakati wa mauaji wa Watutsi. Ndugu yangu mdogo pia aliuawa kwa kudungwa kisu. Wakati huo nilikuwa mtoto. Sikuwa na uwezo wa kubeba bunduki. Na sasa kwa sababu mimi ni polisi, vita vikitokea tena nipo tayari kupigana. Sisi ni polisi. Tumewakamata hawa wezi wawili. Walikuja kuiba madini yetu.
Hayo madini walioiba yako wapi?
Walikuwa wameyaweka hapa mbele. Sasa tumewashika ndio watuambie wameiba kutoka wapi.
Afisa, wafungue hizo kamba na wafunge pingu. Tutawapeleka kituoni kwa mahojiano.
Fanyeni haraka na muwe makini. Tunaenda nyumbani.
Nani amefyatua risasi?
Nani amefanya hivyo? Nani amefyatua risasi? Kuna mtu ameona ni wapi zimetokea? Huyo mhalifu mwingine yuko wapi?
Lebant, mhalifu wa pili yuko wapi?
Alitoroka risasi zilipofyatuliwa.
Lakini alikuwa hapa sasa hivi. Mtafuteni.
Mmemwona?
Inaonekana ameingia ndani ya nyumba moja.
Yuko hapo ndani. Umemwona? Mfuateni.
Yuko huko nyuma ya nyumba ya tano.
Nipe hiyo.
Wewe njoo hapa. Kwa nini unaniibia pesa zangu? Mjinga. Kuna $10, $20. Twende kituoni.
Vita vikaanza. Ilikuwa ni vita vya kikabila. Yeyote aliyeongea lugha ya Kinyarwanda aliuawa kwa kutumia panga. Nilikuwa mdogo sana. Nikajiunga na kundi la kibinafsi la ulinzi. Kisha mwanangu wa kiume akafa. Hatukuweza kumtibu kwa sababu tulikuwa tunaishi msituni. Recho, naomba unisaidie na taulo. Kilichonishawishi kuachana na kundi la ulinzi na kwenda kufanya kazi migodini ni kwa sababu Recho alijitolea mara nyingi kunifuata nilipo kwa ajili ya usalama wangu. Haya, chukua tena. Alliance, naomba unipe nionje pia.
Mpe baba. Mwambie kimeisha.
Ona kimeisha.
Na sauce? Ile pesa niliyokupa iko wapi?
Uliificha.
Mimi?
Ndiyo.
Hivi sikukupa wewe?
Ni ngapi? Ilikuwa ngapi?
Alizichukua zote.
Nilizitumia kununua makaa. Umeshiba Alliance?
Hakuna. Niwekee kingine.
Nitaonesha ni wapi tunaweza kupata malighafi, rasilimali za udongo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sawa. Tunayo madini ya shaba. Shaba, sawa. Tunayo madini ya cobalt. Cobalt. Sawa. Tuna madini ya zinki na pia tunayo madini ya urani. Urani hutumika kuunda mabomu ya atomiki. Sawa. Mabomu ya atomiki. Na hii tunaita coltan. Haya madini yote yapo chini ya ardhi. Ni Mwenyezi Mungu aliyetupa haya yote kama zawadi. Na yapo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa niwaulize hili. Watoto wa mwaka wa 5 kijijini Numbi wanafaa kufanya kazi migodini na waache shule? La, ikiwa mtafanya uamuzi wa kuacha shule na kufanya kazi migodini, basi mtakuwa wahalifu. Mmenisikia? Mtakuwa mnahatarisha maisha yenu kwa kiasi kikubwa, na hatari hiyo huleta maafa. Miongoni mwetu kuna kijana kwa jina Akonkwa. Yuko wapi? Akonkwa. Babake Akonkwa aliuawa akiwa huko. Ndiyo au la? Ndiyo. Sasa mamake ameachiwa jukumu la kutafuta pesa. Nani kati yenu hapa huenda migodini baada ya kutoka shuleni? Nauliza tena, nani huenda migodini baada ya shule? Najua wapo wengi wanaofanya hivyo.
Ninapoona ndege zikipita angani, nina ndoto ya kuwa fundi wa ndege. Polisi hawaruhusu watoto kufanya kazi migodini. Wakiwapata watoto migodini, wanawakamata na kuchukua madini yao na beleshi zao. Ukiona mawe yenye madoa meusi, huenda ikawa ni madini. Nikipata madini, nitajinunulia sare ya shule na viatu.
Nauza uniforme ubie viatu.
Mamangu aliondoka miaka 4 iliyopita. Dadangu Florence ametulea tangia awe na miaka 16.
Usitumie mikono yako, tumia brashi.
Habari.
Salama.
Tunajua kwamba muda wa kutumia kadi zetu uliisha.
Mlihitajika kuzilipia upya mwezi wa Januari. Miezi kadhaa imepita.
Tulifaa kulipa mwezi wa tatu.
Sheria inasema hivi: mnapaswa kurasimisha kila kitu kabla ya kuanza kazi ili mpate kadi za wachimba migodi. Inagharimu dola 16. Na fomu ya kitambulisho kutoka Saimape dola 10. Jumla ya gharama ni dola 26. Zidisha kwa franc 2000.
Unapata franc 12,000.
Unayo hiyo hela?
Tutatafuta.
Kwa sababu hatutoi kadi kwa mkopo. Wewe ni ujumbe. Ujumbe Sebahutu Claude. Hivi umeoa?
Ndiyo.
Ulilipa mahari?
Bado, lakini nikipata madini, mimi nikipata, nitalipa kwa kuwa mimi ni mchimba migodi.
Kwa nini? Mwanzo unachimba katika eneo gani?
Wachimbaji hatuna sehemu moja. Tunaenda popote pale palipo na madini.
Mnaamka asubuhi mkienda? Basi uhakikishe unafuata sheria kikamilifu na lazima ulipe mahari kwa mke wako.
Ndiyo.
Ulipe mahari ndiyo uweze kukaa naye nyumbani kihalali. Hivi ukipata pesa unazipeleka nyumbani ama unawapa wanawake wengine pesa?
Hapana, pesa zangu ninampa mke wangu.
Mke wako yupo nyumbani? Unamtunza na kumchunga vizuri? Unafanya vizuri.
Nilimpenda Ujumbe, lakini alikuwa mpiganaji. Kwa hiyo nilimfuata msituni. Alikuwa sajenti. Nilijivunia hilo. Tukiwa msituni, nilihofia kuwa tutauawa. Ila namshukuru Mungu kuwa hayo maisha ya hofu tuliyaacha. Alliance, nawe pia unachimba? Ana nguvu kweli.
Coltan.
Coltan.
Inaonekana kuna madini hapa. Ni coltan.
Baba yako alikufa kwenye mgodi kama huu.
Ndiyo, alikuwa amepata madini. Alipojaribu kuyachukua, jiwe kubwa likawaangukia. Hatuna chaguo lingine bali kuchimba mpaka kufa kwetu. Ukichimba ukiwaza mauti, hutafanikiwa kupata kitu. Lazima uchimbe ukiwa na tumaini kuwa Mungu atakubariki na uwe na maisha mema baadaye. Hodi.
Karibu.
Ishike vizuri, sijaufunga huo mfuko vizuri.
Niletee mizani.
Tushachagua coltan tayari, ni safi. Kwa kiwango hiki, sisi tunataka franc 50,000.
Hapana, nitawapa frank 25,000.
Hiyo haitoshi.
Frank 25,000, hiyo ni dola 12.5. 25,000.
Hapana.
Basi nitawapa 30,000.
Hapana, basi ongeza 5,000 juu ya hiyo.
Hapana, 5,000 juu haiwezekani.
Bosi nawe,
30,000 mwisho, ya juu hapana.
Sasa hapo atapata nini?
wewe unasema nini? Hii ni kama kilo moja. Tunapitia mengi ili kupata madini haya. Tunaweza kuumia vibaya kwenye migodi.
Ongezeko la tahadhari mnayochukua tayari po kwenye beni inayokupa. Ujumbe?
Naam.
Malipo yako haya hapa. Hii ni frank 30,000, dola 15. Shika, hesabu kama iko sawa.
28,000, 29,000, sawa, ni sahihi.
Sawa.
Umeridhika?
Ndiyo, tumeridhika.
Kwa nini sioni mkifurahia?
Huwezi kufurahia ikiwa una njaa.
Huwa nanunua madini kutoka kwa wachimbaji. Nachambua na kuondoa uchafu wote. Nikipata kilo 50 ya madini, napeleka sokoni mara moja.
Kwa yale umetutendea Bwana Mungu. Tumeteseka sana kwenye hii dunia. Tumepoteza vingi. Tumepoteza watu na vitu.
Tatizo kubwa hapa ni wizi unaokithiri. Hiki kijiji kina vikundi vingi vinavyomiliki silaha. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano, mtu anaweza kununulia bia kisha akuibie bunduki yako papo hapo. Hivi majuzi walimuua mmoja wa polisi wetu.
Kanapoongea kinywani na mwanya mwenzako, mimi napata tabu. Kweli mimi nalewa, mimi sijachelewa, ni kama nimekunywa urabu. Ni katoto kadogo dogo, ila kana bisodo, kanaleta mambo, kanajua kuipiga mpondo. IB Rafaeli Nebo Coiffeur Peso Paradoxe Kiboko Kiboko Kidode Kiboko Namupenda sana Kiboko Kidode Kiboko wala sitamwacha huku nyumbani.
Huyu amelewa.
Iyo abantu basinze niho n'ibintu by'ivanguramoko biza nyine, bakaba banabipfa,
Watu wanapolewa ndipo ukabila hujitokeza hadharani. Kisha vita hutibuka.
bakabipfa kwanza bakanarwana.
Kumekuwa na vita mara kwa mara. Wengi wamekufa, lakini madini yapo pale yalipo bila fujo.
Kwenye darasa moja nawafunza watoto ambao wazazi wao walikuwa maadui jana. Kuna kabila la Havu, Watutsi, Wapigimii, Watembo na Wahutu pia wamo. Ninawafundisha wasiegemee kwa misingi ya kikabila ili tuwe na amani siku zijazo. Kwa hiyo sasa tutazungumzia kuhusu malighafi ya nchi yetu.
Nchi yetu.
Hapa nchini Kongo tuna madini mengi sana, lakini wanaofaidika kupitia madini yetu ni nchi za nje. Nchi kama gani? Wazungu. Ndiyo, ni wazungu.
Wabelgiji.
Wabelgiji peke yao?
Wamarekani.
Écoutez.
Wanyarwanda.
Wanyarwanda, vizuri sana. Upo sahihi, vizuri sana. Wanyarwanda. Leo tunayo bahati nzuri ya kuwakaribisha ndugu zetu ambao wamekimbia vita huko Kivu Kaskazini. Wameacha mali zao na wapendwa wao huko. Tuendelee kuwaombea mema. Ewe Mungu mwenye huruma. Yesu mwenye huruma, ukomeshe unyama wa M23.
Hamjambo kina mama. Habari zenu?
Nzuri.
Mpo salama? Asante sana. Poleni kwa safari ndefu. Jina langu ni Honore. Mimi ni mzee kutoka Numbi na pia nina kikundi kinachoitwa kikundi cha kupigania maendeleo ya watu wa vijijini. Sasa nilipata taarifa kuwa wapo wakimbizi waliofika hapa, hivyo nikaamua kuja kuwasalimu. Una mke na watoto?
Ndiyo.
Wewe ni mkimbizi?
Ndiyo, kutoka Masisi.
Sawa sawa.
Hapo ndipo nilikutana na waasi wa M23. Niliona miili ya vijana 6 wa kiume waliouawa na kuchinjwa.
Nilimpoteza wifi yangu na walea wanawe watano sasa. Tuliondoka bila kubeba chochote. Nilipofika Karuba, nilipata taarifa kuwa mpwa wangu wa kiume aliaga dunia.
Inahuzunisha kweli. Asanteni kwa kunena nami. Nitakuja kuwaona tena na nitabeba kitu kidogo ili muweze kugawana. Hivi ni kwa nini hakuna vita katika maeneo yasiyo na coltan? Hakuna migogoro kati ya makabila ya Kongo. Kuna vikundi vya kimataifa vinavyounda ushirikiano na wanasiasa fulani pamoja na nchi jirani ili waweze kuchochea vita vya ndani kwa ndani. Wanawaunga mkono wanamgambo wa kikabila wanaozua rabsha na hofu kwa lengo la kununua madini yetu kwa bei ya chini sana.
Hii ni kilo 50. Kila gunia linalosafirishwa linawekwa lebo.
Idhinisha sio bure.
Nitalipia.
Utapeleka kwenye ofisi iliyoko upande huo.
Asante. Nina magunia 4 ya coltan na magunia 6 ya cassiterite.
Utawapa kituo cha usindikaji hizi karatasi.
Kwani uko wapi? Tayari nimerudi kutoka migodini. Kwa nini haupo hapa?
Muunganisho wa simu ni hafifu hapa, lakini naweza kukusikia.
Upo na Alliance?
Ndiyo, tupo naye hapa.
Hebu nieleze.
Naam.
Umekuja kuchukuliwa na familia yako? Nitahitajika kufanya nini ili uweze kurudi nyumbani?
Itabidi uzungumze na ndugu zangu. Watakusikiliza.
Unasema nahitajika kuwaona ndugu zako? Siwezi kukusikia.
Hujasikia nilichosema?
Nakusikia sasa.
Nasema nenda unene nao kisha utaniambia mtakachokubaliana.
Umebeba madini kwenye lori?
Ndiyo.
Nenda ukamuone chifu.
Sawa.
Tunawalipa $20 au $50 tunapita tunaenda.
Inabidi tulipe kati ya dola 20 na dola 50 ili waturuhusu kupita.
Watu ya leta tunawapatia assistance habapokelewe.
Mawakala wa serikali tunaowapa hongo hawapati mshahara wao.
Habari ya jioni.
Habari ya jioni shemeji.
Ni sawa.
Unaendelea vyema?
Ubuzima
Maisha yanazidi kuwa magumu kila uchao.
Yanakuwa magumu kiasi cha wewe kukosa nafasi ya kuwatembelea wakwe zako. Wewe mwenyewe unaona tukitatua vipi hili?
Yana sikuzi ko mwamunyatse nta mari namuhaye, yani njye nkaba nzi yuko imari yashakwaga.
Najua mlimchukua kwa sababu sijamlipia mahari hadi sasa, lakini bado natafuta hayo mahari.
Ubwo nirangije kukubaza umbwire ngo ndasabwa iki kugira ngo mpereze umudamu wanje.
Nimekuja kuuliza ungependa nifanye nini ili mnirudishie mke wangu nyumbani.
Mahari yake ni ng'ombe wawili. Naamini unajua hilo tayari. Kwa dadangu ni ng'ombe wawili, hamna kingine. Na pia hamna punguzo. Ninajua vyema alipo kwa sasa. Ukinipa ng'ombe wangu wawili, basi nitamrudisha mkeo nyumbani.
Nikuulize, ulimlipia mke wako mahari kiasi gani?
Wowe watanze angahe ku mudamu wawe?
Mahari yake alikuwa dola 1,500. Ng'ombe watatu. Tayari amenipa mtoto wa kiume na wa kike. Kufikia sasa nishatoa ng'ombe wawili. Imesalia ng'ombe moja kisha tusherehekee ndoa yetu. Ikiwa unao hao ng'ombe wawili au ikiwa una pesa taslimu, unaweza kunipa nami nitamrudisha mkeo mikononi mwako. Lakini umefanya jambo la busara kuja kunitembelea shemeji. Unakaribishwa hapa kwa muda wowote. Umefanya jambo la maana sana.
Hodi.
Karibu.
Naona mambo ya shuleni huyapatii kipaumbele. Huweki bidii masomoni siku hizi ilhali unataka kuwa fundi wa ndege. Ni kweli. Lakini husomi kwa makini siku hizi. Nieleze shida ni ipi? Kwa sababu ya mgodi. Ya mgodi, ndiyo.
Nini tunaweza fanya nona
Tutafanyaje sasa, dadako na mimi kama mwalimu wako,
vile mwalimu mwenye kusudi
ili uweze kuwa na maisha mazuri na utimize ndoto zako?
maisha mzuri na ile nia ya kutengeneza maavyo gari.
Itabidi niache kufanya kazi mgodini. Unafaa kuacha kufanya kazi huko mgodini ili upate kuzingatia masomo yako.
Ikiwa tutapata mfadhili wa kutusaidia, basi ataacha kufanya kazi mgodini. Bila hilo, itabidi aendelee tu.
Wanataka ng'ombe wawili, lakini mimi nina mbuzi wawili tu. Wewe unaonaje? Tunaweza kufanya nini ili tuwe na maisha mazuri?
Watu wote wenye matumaini ya kupata pesa kwa kuchimba madini wanafaa kuondoa hilo akilini. Madini yapo kweli, lakini tunalipwa pesa kidogo sana.
Labda katika uchimbaji huo tupate akiba kubwa ya madini. Ni nadra sana kupata akiba kubwa hivyo.
Wakati mwingine hali ya umaskini hunisumbua akili kiasi cha kunifanya nitamani kutoroka kutoka nyumbani. Upande wako, hata kama haupo pamoja na mkeo kwa sasa, hakuna mtu anayekutesa.
Unajua kuwa mkeo anakujua vizuri sana kuliko mamako mzazi.
Mamako anakubeba kwa miezi 9, kisha anakulea kwa miaka 5 hivi. Mke wako yupo nawe maisha yako yote.
Majibu ya uchunguzi ni mazuri. Umetoa wapi hii?
Nimetoa kijiji cha Numbi.
Numbi?
Ndiyo.
Huko Numbi kuna madini mazuri.
Ndiyo mkubwa.
Sawa sawa. Unataka pesa ngapi kwa mzigo huu?
Hapa naona utanipatia dola 150 kwa kilo.
Eti ngapi?
Dola 150 kwa kilo.
Kwa hiyo bei haitawezekana. Hapana.
Kulingana na gharama niliyopata, angalau nipate cha kupeleka nyumbani, nipe dola 120 kwa kilo.
120 hapana, ipo juu sana.
Safari ya kutoka Numbi mpaka hapa ni ndefu sana.
Bei yako ipo juu sana.
Kwa nini Kongo inayozalisha asilimia 60 ya madini haya isiwe inaamua bei?
Hata sio asilimia 60. Kongo inazalisha asilimia 70.
Basi inafaa sisi wenyewe tuamue ni bei gani ya kuuza. Tunafaa kuambia hao wazungu watupe kiasi fulani cha pesa kwa kilo.
Unajua sio Kongo inayoamua bei mtandaoni. Bei huwekwa huko London. Huko wana watu wanaoamua bei ya madini yanayotoka maeneo haya. Sio sisi. Hatuna mamlaka ya kusema tutauza kwa bei hii. Hatuwezi kufanya hivyo kabisa. Nchi zinazonunua madini zimeungana na kuamua bei watakayonunua kutoka kwetu.
Tumeingia umbali gani sasa?
Mita 50.
Mita 50, kweli sio rahisi. Tuachie hapa. Unajua hili jiwe hapa juu linaweza kutuangukia.
Wakati mwingine huwa napata ndoto za kiajabu kuhusu mambo yasiyokuwepo.
Hiyo inamaanisha kuwa ushachoka na maisha ya kuchimba mgodi.
Siyo kuchoka, nina uoga tu kwamba kila kitu kitatuharibikia.
Nadhani nimepata coltan hapa. Sisi ndio wa kwanza kupata coltan hapa. Inaonekana kuna madini mengi hapa.
Kadukirana.
Hii ni nzito. Lazima kuna coltan huko ndani. Sio rahisi kupata kitu kama hiki. Huwa ni vigumu sana. Nisikilize.
Sema.
Mimi na Justin tumepata akiba kubwa ya coltan. Tukimaliza kuchimba na kutathmini ubora, tutakuwa na pesa nyingi sana.
Hiyo ni habari nzuri sana mpenzi.
Karibuni nitakuwa na uwezo wa kulipia mahari yako.
Nimefurahia sana.
Ikiwa ungeniona muda huu, ungependa kufanya nini?
Nimekutamani sana.
Nimekumisi sana pia. Utakuja tuwe pamoja na unitunze?
Ndiyo, nitakuja.
Sawa.
Bado nipo Bukavu, nina mkutano na wanabiashara kadhaa. Naweza kukupigia simu baada ya dakika chache?
Wacha kudanganya. Unajua mabosi huwaambia wafanyikazi wao kuwa wapo bize.
Wakati mwingine utanunua kwa bei ya juu, kisha ukija kuuza unapata bei iliyopo si ya kawaida, imeshuka, hivyo unauza kwa hasara.
Jambo baya zaidi ni hatima ya mchimba madini. Ikiwa watanunua madini kwa tuseme $5, itamlazimu mchimbaji kutuuzia kwa $3 au 4, na ni huyo tu anayechimba na kupitia changamoto kwenye mgodi.
Wafanyabiashara pia wanahusika kwa kiasi fulani kuchangia matatizo wanayopata wachimbaji.
Hapana, bei ya ununuzi inawekwa na wanaonunua.
Ina maana kwamba pia wewe unawadhulumu kwa kununua kwa bei ya chini kama wafanyavyo wanunuzi.
La, hapana. Nikuulize hivi, unadhania kuwa bei ya kilo moja coltan inauzwa kwa $40 huko bara Ulaya? Wamepunguza bei ya ununuzi kwa mara nyingine.
Kwa kweli hatuwezi kubadilisha chochote. Itabidi serikali yetu iingilie kati kutusaidia.
Ombi langu kwa serikali ni kwamba waweze kutuwekea kiwanda kinachosafisha madini hapa Bukavu. Kwa njia hiyo, kila mtu atapata bei inayofaa. Harakisheni, mgodi unawaporomokea watu.
Huko chini.
Kwetu
Huko kwetu vijana wengi wanakufa. Kila wakati ni vijana wadogo wanaotarajiwa kuwa viongozi wa kesho, wanakufa mapema. Tusikilize neno la Mungu, kisha tutaendelea na mazishi.
Alilipa madeni yangu yote. Yesu alinisamehe dhambi zangu. Alinitakasa. Nikawa kana kwamba nimekufa moyoni mwangu. Yesu alinifufua. Ananipa nguvu. Alilipa madeni yangu yote. Yesu alinisamehe dhambi zangu. Alinitakasa.
Alikufa ndani ya mgodi. Alienda kutafuta pesa ndani ya mgodi. Kilichomkuta huko ni kifo. Hivi majuzi tu mwingine aliaga dunia kwenye mgodi wa Kishanga. Naye pia aliingia huko kwa nia ya kutafuta madini, lakini kwa bahati mbaya pia mauti akamkuta humo ndani. Kwa kila kijana anayeaga dunia ni kama mti kupoteza matawi yake. Mnakumbuka wale wengine waliofyatuliwa risasi mwaka huu? Waliuawa kwa njia ya kinyama sana. Tuliwazika papa hapa. Nafasi kubwa bado ipo hapa. Vijana wetu, ningependa kuambia hili, tunawahitaji kesho na kesho kutwa. Mungu atusaidie. Wewe ni Mungu mtenda miujiza na Mungu aliyo hai, na sio Mungu wa wafu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini kwa jina lako, amina.
Amina.
Hapa kijiji cha Numbi, wengine wana damu mikononi mwao, wengine wana tope mikononi mwao, ila dunia nzima ina coltan mifukoni mwao.